Mechi juzi ya KMC eh? Kapteni mimi namheshimu sana na anaheshimika sana klabu ya Yanga.
Kapteni ana ups and down nyingi sana jamani.
No, bado sijamaliza. Mbona nikabia juu mwanangu, utakosa vitu vizuri wewe. Kapteni namheshimu sana, lakini naona kuto kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, yeye changamoto ya mawasiliano dhidi ya Dickson Job inakuwa haipo. Kuna mechi ambayo walicheza Yanga walipata matokeo ambako Ibrahim hakuwepo. Ibrahim naye sio kwamba hana makosa, ana makosa yake. Kuna mechi ambayo Ibrahim hakuwepo, akacheza captain kwa miwili, yes.
Ya, kwa maana amefungiwa michezo mitano, amekosa michezo miwili.
Uliona kabisa kwamba walicheza na nani alinikumbusha vizuri.
Baada ya Mbeya City wamecheza na
Walipata matokeo ambayo cheza captain.
Na Mtibwa, na Mtibwa, na
ya wameshinda 2-2 na Mtibwa, yes.
Mtibwa Sugar kisha
Mtibwa.
Ya.
KMC.
Yeah, yes, mechi na Mtibwa.
Yes.
Mechi na Mtibwa ukiangalia vizuri kwa umakini sana licha ya kupata matokeo, lakini Mtibwa walikuwa wanafika sana kwenye 18 ya Yanga. Ni yule tu Diarra, unajua ni mtu ambaye anaongea sana na ye kufoka hata kuonyesha kwa mikono si ajabu. Lakini kama Mtibwa angekuwa na wachezaji ambao tunasema ni wale experience, yani wachezaji wale kama yule ambao amepewa kwa mkopo na Black Stars, wangekuwa nao wawili watatu, acha Simchimba, yule mwingine wamepewa bana.
Simchimba.
Ibrahim Imoro.
Seji Poku, Seji Poku.
Imoro.
Ya.
Ilipokuwa anacheza?
Pokuwa hajacheza, amecheza Imoro.
Pokusa alivunjiwa contract, kitu kama hicho.
Kwa hiyo wangepata wachezaji kama watatu hivi Mtibwa pale mbele ambao unaona kabisa hao ni wachezaji, wangeingia mara nyingi sana kwenye 18 ya Yanga. Kwa hiyo unaanza kuona changamoto ya mawasiliano, lakini kwa Captain Becker, mimi kwangu mimi binafsi nahisi ile kuto kupata ule muda wa kucheza pengine unashusha confidence kwa upande wake. Na hata juzi ukiangalia KMC mpaka Saliboko Darwesh, Darwesh anaenda kufunga lile goli ambalo Diarra alitemea ndani.
Ya.
Pale kulikuwa pako wazi kabisa mpaka akapata nafasi na haukufika mpira akapiga. Alituliza, akamtungua Diarra, kaenda huku akapeleka huku, chuma iko ndani ya net. Kwa hiyo mimi nadhani kulikuwa na haja hata ile mechi ya juzi hata Yasinki huyo angeanza kwa dakika kadhaa. Kama unaona ana changamoto basi unafanya mabadiliko. Kwani wachezaji wamesajiliwa kwa sababu ni wacheze, afu kama hawafiti wanatolewa, wanabadilisha, wanaingia wachezaji wengine. Sidhani kama kulikuwa na haja ya kung'ang'ania wachezaji tu wale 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 wale. Kwa sababu Pedro ni mwalimu ambaye ndo bado anaendelea kukisoma kikosi. Kuna wasaidizi, Mabedi yuko pale, lakini wakati mwingine wako akina Walter pale mameneja anaweza akatoa ushauri
Lakini unajua Rehema, shida inapokuja ni kwamba ukisema kocha anajaribu kwamba nimweke huyu, pale ambapo inakuja kutokea makosa na anasababisha mchezaji yule, lawama zote zinakuwa kwa kocha.
Mbona walianza na wakafungwa goli? Mbona huyu ambaye wamemwamini amecheza?
Sasa ni bora ufungwe wakati wako wachezaji wako ambao unawaamini, mashabiki hawatakuwa na shida na wewe, lakini siku wakianza huyo mchezaji
Sasa utakuwa unafundisha timu kwa ajili ya kuwafuata mashabiki Isa.
Isa Lema, kitu ambacho kinazua ya Frank Assinki. Unajua kuna nyakati Yanga walisafiri na beki wa kulia mmoja tu wakati wanaenda kucheza na Silver Strikers, na mabeki wa kulia wanaoweza kucheza kwenye eneo lile walibakia huku nyumbani.
Ndio.
Na kwenye mchezo dhidi ya Silver Strikers ilikuwa inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Israel Patrick Mwenda hayupo vizuri kiafya na alikuwa anahitaji kupumzika. Lakini mchezaji aliyokaenda kule alionekana yupo jukwani ni Frank Assinki, na ikamlazimu mpaka Maxi Mpia Nzengeli kushuka kwenda kucheza kwenye position ya right back.
Yeah.
Lakini walisafiri na Frank Assinki, lakini kwenye jopo lao hawakutoa taarifa yoyote kama Frank Assinki ni mchezaji ambaye ana majeraha. Unajua msimu huu Frank Assinki amecheza mchezo mmoja tu, na ni mchezo wenyewe ni siku ya Yanga Day. Ndio mchezo pekee ambao Frank Assinki amecheza. Ametumikia Young Africans.
Ndio.
Na kila siku amekuwa akionekana mara nyingine jukwaani, mara nyingine kwenye benchi pasipo kutumika. Ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana na hilo amelidhihirisha katika ligi kuu ya Tanzania bara. Tumemwona akiwa katika kikosi cha Singida Black Stars, anahudumu vizuri kucheza kwenye position ya center back. Kuna muda ilikuwa inamlazimu hata mwalimu wa Singida Black Stars David Ouma kuangalia ni nani ambaye anakuja kudabo na Frank Assinki kati ya Anton Trabitra au Kennedy Juma kutokana na ubora wake. Lakini kuna nyakati Frank Assinki pia alikuwa anacheza kwenye fullback ya kulia. Hizi ni nyakati ambazo Yanga pia nao kuna muda wanapitia wakati mgumu kwenye upande wa kulia, nyakati ambazo Israel Patrick Mwenda anahitaji naye kupumzika ili mali apunguze ile fatiki, lakini muda mwingi anakuwa anahusika yeye peke yake. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kinazua maswali kwa mashabiki wakihitaji kujua vipi Frank Assinki bado hajaingia kwenye mfumo wa timu.
Kitu gani ambacho kinapelekea Frank Assinki kuto kuonekana uwanjani, au still performance ya Frank Assinki kwenye uwanja wa mazoezi ni ndogo inayompelekea kuwekwa benchi zaidi kwenye michezo ya ligi kuu pamoja na michezo ya kimataifa, kwa sababu tokea kwenye mchezo wa siku ya Mwananchi alicheza vizuri mchezo ule dhidi ya ile timu ya Kenya, lakini bahati mbaya kwake hajaonekana uwanjani na ni mchezaji pekee wa kigeni kwa upande wa Young Africans ambaye hajapata dakika zozote zile, yani hajapata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wote ule kutokea mechi za ushindani zimeanza.
Ya Same bana, unajua Frank Assinki yuko kwa zungumza hili ni mapema sana. Kumbuka Young Africans wamecheza michezo minne pekee ya ligi kuu. Lakini zana ya mkopo ni nini? Zana ya mkopo inapotolewa kwa wenzetu ambao wametutangulia, kwa maana kwamba mchezaji ambaye hapati nafasi kwenye timu yangu, alafu kuna timu inaona kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuwa anapata nafasi kwetu, kwa wewe unamtoa ili aende akapate nafasi huko ambako anaenda, kwa kuwa kwako hana nafasi ya kucheza, unamtoa mchezaji ili aende akaimarishe kipaji chake.
Ndio.
Sasa angalia scenario ya inomkuta Frank Assinki, alikuwa anacheza Singida, ametolewa kwa mkopo ambao lengo la mkopo ni kumpa nafasi kubwa mchezaji kucheza. Ameenda sehemu ambayo hachezi kabisa. Yaani sehemu ambayo alikuwa anacheza ameachwa, watu wamekuja kumuomba, bana tunamtaka huyo mchezaji, na zana ya mkopo kwa maana kwamba mchezaji apate game time, lakini ameenda Young Africans apate hiyo game time. Na ili uweze kupata ubora wake mchezaji ambaye unamchukua kwa mkopo, manake lazima umpe mechi. Na mara nyingi tumeshuhudia wachezaji wengi wa mkopo ambao huwa wanasajiliwa, wengi huwa wanapata game time ya kucheza kwa ajili ya kuendelea kupata hiyo game time. Lakini kwa Frank Assinki imekuwa ni changamoto kwake. Na mimi binafsi nilikuwa naamini kwamba Frank Assinki apate nafasi kwa sababu ya ile double ambayo Young Africans wametengeneza, ambayo imekuwa ikicheza kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa pamoja na club level, kwa maana kwamba Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Mara baada ya Ibrahim Abdullah Bacca kupata ban na shirikisho, nilitegemea hiki ndio kipindi ambacho Frank Assinki ataingia kwenye kikosi, lakini bado simuoni kwenye kikosi. Kwa hata ile zana ya mchezaji kutolewa kwa mkopo bado inashindwa kufanya kazi ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa maana kwamba mchezaji yoyote wale ambao wanasajiliwa kwa mikopo lengo ni kwenda kupata game time, lakini hatuioni hiyo game time ambayo Frank Assinki ambayo anastahili kuweza kupata. Labda tusubiri, kwa kuwa ndio kwanza game ya tatu, game ya nne kwenye ligi kuu, tayari wamecheza michezo minne ya ligi ya mabingwa.
Dirisha dogo linafunguliwa tarehe 15 Disemba.
Isa, mi kwa upande wangu nawapongeza wazawa.
Ndio.
Nampongeza Captain Becker, nampongeza Ibrahim Bacca, nampongeza Dickson Job, nampongeza Israel Mwenda. Tulikuwa tumezoea wachezaji wa kigeni wakija wanawaweka ubao wachezaji wazawa. Leo hii imebadilika. Mchezaji wa kigeni anawekwa ubao na wazawa, na hili linatokana na nini? Na performance. Mbaya zaidi, Assinki ni kiraka. Ukiwa mchezaji kiraka, ukiona unakosa namba, yaani wewe ni kiraka alafu unakosa namba, ujue kuna changamoto. Tumeshuhudia hiyo kwa wachezaji wengi. Ukimwona Erasto Nyoni amekaa ubao, yani ile direct moja kwa moja, ni changamoto. Ukimwona mtu kama Shomari Kapombe, hata ile Kapombe yule mdogo yule anapiga namba 6, anapiga namba 3, namba 4, sijui namba 5 na namba 2 hadi namba 8.
Hadi 8.
Kwa hiyo unapokuwa mchezaji kiraka alafu hupati nafasi, ni wake up call ya kwako. Leo hii amekuwa mchezaji wa mazoezi. Mimi ni miongoni mwa wadau au mshabiki wa Frank Assinki akiwa Singida Black Stars. Lakini kwenda Yanga inawezekana ilikuwa ni move yake haikuwa nzuri, kwa sababu mwangalie Victor, kuna beki anaitwa kiungo mkabaji anaitwa Victor, anaweza pia kucheza beki, yuko Mtibwa pale. Anatwanga, kaangalia nafasi kwamba naenda kucheza wapi. Kaenda Mtibwa anatwanga. Mwangalie Ibrahim Imoro anatwanga Mtibwa.
Na I think angebaki kule angeendelea kucheza, angecheza pale.
Frank ameomba au Yanga waliomba?
Amepelekwa.
Unajua kuna muda sio kwamba ameomba. Katika hizi timu ninachofahamu mimi, ikifika kwamba wanaingiza maingizo mapya, wao sasa wanakuomba kwamba bwana, tunaomba tukutoe uende sehemu ukacheze. Na Singida jinsi ilivyo, kama unakumbuka msimu huu wakati unaanza, kuna wachezaji walikatwa kwa sababu hata walipotolewa kwenda kwa mkopo hawakupata nafasi ya kucheza. Masanza alishawahi kutoa hiyo statement kama mnakumbuka, kwa sababu wanataka mchezaji akacheze kwa mkopo ili apate game time. Kwa hiyo kama apate game time msimu mzima, labda huwa anaachana naye.
Ndio.
Na hizo zipo kwenye mkataba kwamba usipocheza asilimia labda 50 unavunjiwa mkataba.
Hata ukiwa pale Singida, hiyo timu yoyote yani ziko hivyo kwamba unapokuwa kwenye timu kuna asilimia za kucheza. Mbaya zaidi wachezaji wetu huwa hawaoji kwamba je, nikicheza 100% ninapata nini?
Usipocheza 50% unavunjiwa mkataba. Sasa ingekuwa hivyo wanangu wale magoli nyanda zongekuwa mkataba ishavunjika.
Kwa kuthibitisha na benchi la ufundi kwa sababu maalum, labda sio majeraha, una majeraha sijui nini. Mikataba mingi ipo hivyo.
Kwa sababu wale hujua hawana majeraha ujue.
Sasa hiyo favor sometimes zinatokea. Lakini timu nyingi zinaweka hiyo mikataba. Hapa Bongo mi hilo mimi naliamini. Kwa hiyo
Lakini mimi bwana, tukizungumza hili swala la Frank Assinki, yani kwangu Yanga na sijaona nafasi ya Frank Assinki kwa sababu hizi mbili. Kwanza nafasi ambayo anacheza.
Ndio.
Lakini jambo la pili michezo ya Yanga yenyewe ya msimu huu. Nafasi ambayo anacheza Assinki ni nafasi ya ulinzi. Moja ya nafasi nyeti sana kiwanjani kufanya mabadiliko ama kusema nianze na mchezaji huyu mara huyu atoke inakuwa ngumu. Lakini pia aina ya michezo yenyewe ambayo Yanga wamecheza msimu huu. Ukiangalia michezo yote ambayo wamecheza Yanga msimu huu, hakuna mchezo ambao wamecheza kwa kurelax na kupata matokeo kwa kurelax. Kila mchezo ambao wanacheza mara nyingi sana wamekuwa wakistruggle. Hata huu ambao wameshinda magoli 4-1 juzi, tumeona wenyewe wamekuja kushinda kwenye dakika za jioni. Angalia ile michezo ya kimataifa, angalia kwenye ile michezo ambayo labda mchezo wa Mbeya City, angalia ule mchezo wa Mtibwa Sugar, walikuwa wanaongoza goli 1-0, wamekuja kupata goli la pili dakika za jioni sana. Sasa kwenye mazingira kama yale, inawezekana mwalimu pia anawaza pengine labda aingie kutokea sabu, lakini inakuwa ngumu kufanya hivyo. Inawezekana unawaza kwamba umwanzishe, lakini aina ya michezo yenyewe bado haimtaki Frank Assinki kuanza kwa sababu tayari Yanga wenyewe wana wachezaji wao na pressure ambayo wako nayo pale.
Ya pressure.
Mimi naona kwa kweli nafasi yake inabidi asubiri kidogo.
Alafu mimi nakukumbusha kitu Isa, angalia tu katika labda tuseme huku upande wa right back ambao labda anaweza akapenya penya.
Ya, labda
Yao amerudi.
Acha, yani ujue issue sio yao tu kurudi. Watu ujue kitu, issue kubwa inakuja ni siku ambayo Isla alikuwa anaonekana hayupo comfortable kumaliza mchezo. Unajua kuna siku utafanya makosa kama yale, utampeleka Maxi kwenye fullback right, tena kutana na mtu kama Leda Slim, atampika yule Maxi vilivyo.
Lakini bwana yule Falls naye pale aliwazingua mashabiki wa Yanga. Kwa sababu unamwekaje Max afu Kibwana sasa alikuwa yuko kwenye ubao.
Kibwana alikuwa hayupo kwenye ubao, alibaki da.
Dickson alibaki da.
unajua Bakari alikuwepo.
Kwenye mechi gani kule Malawi?
Bakari alikuwepo.
Sina Silver Striker.
Ilikuwa unamuingiza Bakari, Dickson Job anakuja kulia, basi maswala.
Aende kulia.
Lakini pia kwenye hii swala la Frank Assinki, unajua kwa siku tulikuwa naomba, nadhani Thomas pia alikuwepo.
Yaani
Tulikuwa tunazungumzaje? Kwenye timu inasajili wachezaji 27 mpaka 30.
Ndio.
Katika hao wachezaji 27 mpaka 30 sio wote ambao wanaweza wakacheza michezo mingi. Kuna wale wachezaji ambao ni wachezaji 18 ambao tunasema kwamba hawa ni regular start, huwa wana rotate wao kwa wao, kwa maana kwamba utategemea utamwona Duke Abuya, kuna mechi au utamwona Duke, utamwona Mudathir Yahya, lakini katika wale 18, kwa maana kwamba hawa ndio regular start. Hapa ndipo ambapo inatoka first 11. Lakini kuna wale wachezaji kutoka 19 mpaka 25 au 27, kwa maana kwamba ni kwa ajili ya kwenda kuongeza upana wa kikosi, kwa maana kwamba tunasajili wachezaji ili tuwe na upana wa kikosi ili kuweza kupata angalau wachezaji wawili au watatu kwenye nafasi moja. Sasa kwa mchezaji ambaye anacheza nje, anatoka nje ya mipaka ya Tanzania, huwezi kwenda kumsajili na ukamweka kwenye kundi la wachezaji ambao ni yes, kwa maana kwamba ni watu ambao wanakuja kukaa bench.
Amekuja kukaa benchi.
Sioni kama ni ingizo bora sahihi, kwa maana kwamba huyu mchezaji unamlipia kibali cha kufanya kazi, kibali cha kuishi, hata pia mshahara wake hauwezi kuwa sawa na mshahara wa mzao. Kwa mchezaji wa namna hii asipokuwa anapata nafasi, maana yake kwa timu umekwenda kupoteza zile katika zile nafasi 12 za kusajili wachezaji wa kigeni, maana yake karata yako moja umeitupa, kwa maana kwamba umemsajili mchezaji ambaye hana impact ya moja kwa moja kwenye timu.
Ndio.
Kwa Frank Assinki nadhani kuna changamoto kubwa sana ambayo ipo kati ya Yanga, kwa maana kwamba Yanga wao wenyewe inawezekana walivyomchukulia Frank Assinki na kile ambacho anakitaka kwake inawezekana haviendi sawa, kwa maana kwamba unapokwenda kumsajili mchezaji kwa mkopo, maanake lazima ujue kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye nimemwona hivyo kwa anacheza kule, mimi nitakuja kunufaika naye kwenye eneo fulani. Kwa maana kwamba Yanga wao ndio ambao walimuona huyu mchezaji anavyocheza, wakaona kabisa kwamba huyu ataingia hapa atafiti. Lakini kama unaenda kumchukua mchezaji kwa mkopo alafu hapati nafasi kwenye kikosi chako cha kwanza, Inaleta maswali mengi sana.
Ndio.
Walikuwa wanahitaji kujaza pair ya center back, wawe na ma center back wanne, kwa sababu wali struggle msimu uliopita kwa kuwa na ma center back watatu baada ya Dickson Job kuwa na kadi za njano mbili, Ibrahim Abdulrabaka tano, Ibrahim Abdulrabaka kuwa na kadi nyekundu, akabaki Bakari Nondo peke yake, akadabo na Azizi Andabwile, Azizi akapata majeraha, Khalid Aucho akashuka kuswitch kwenye center back, timu ikaonekana inapwaya.
Kuna na kadi nyekundu.
Kwa hiyo hata msimu ulivyokuwa unaanza walikuwa na tetesi ya kutafuta beki mzawa, lakini kila beki mzawa waliokuwa wanamfikiria walikuwa wanamuona kwamba hafiti.
Ndio.
Walimfikiria Laurian Makame ujue, lakini wakaja kuona Laurian jinsi ambavyo anavujisha, itakuwa ni ngumu sana wao kuweza kumchukua
Nakumbuka.
Lauli anavujisha sana.
na we bwana Lau.
Wewe uone.
Sasa inategemea anacheza na nani.
Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni hapo, lakini binafsi Isa, mi bado bwana, soka letu Tanzania linanipa ukakasi.
Kwa nini yani?
Unajua sisi tunaanzisha vitu ambavyo havina mwendelezo sana. Msimu uliopita na kukumbusha hichi kitu, TFF walisema kwenye kila substitution za timu, kwenye wale wachezaji wa sabu kunapaswa kuwa kuna wachezaji wawili kutoka timu za vijana.
Under 20.
Ila mbona hivi vitu havipo?
Hivi
Vimeanza kupotea hivi eh?
Havipo, sio vimeanza kupotea.
ngoja nira.
Kuna muda vilikuwepo.
Msimu uliopita, sio
Wakati
Msimu huu kweli.
msimu huu. Kikosi cha Simba mechi na JKT, nitajie mchezaji wa sabu ambaye alikuwa ni wa under 20. Hussein Abeli.
itakuwa Hussein Abeli.
Sema kanuni zimefanyiwa marekebisho.
Wameifuta, ina maana haijafutwa.
Sijajua kama maana kwenye, ngoja tatafuta kwenye eneo la kanuni, yes.
Basi itabidi tuitafute tuone, inawezekana ikawa
Yaani sio hao tu. Hata kwenye kikosi cha mchezo wa Pamba dhidi ya Singida Black Stars.
basi itakuwa wameitoa, kwa sababu kama ipo mimi nadhani timu zisingefanya hivyo.
Maana msimu uliopita ni kanuni ambayo ilikuwa inafuatwa. Lakini kwa this season sidhani kama
Kwani hata ile ya Zaela kuvaa vipensi ilifuatwa msimu mmoja tu?
asasi kanuni inatengenezwa kutokana na mambo ambayo yanatokea, kwa maana kwamba sasa hii imetokea, halipo nje ya kanuni. Kwa hiyo tunaweza kwenda kumwazi.
Sasa hili lilikuwa bora kwa ajili ya maendeleo ya soka ujue.
Sawa bwana. Bana pale YouTube ameandika Ezra Tito anasema Yanga bingwa, ameandika hivyo. Ameandika pia Seleli Gelema anasema Bongo FM na waelewa sana, ameandika hivyo katika ujumbe wake. Nimemwona Mahasid anasema kama timu inacheza mchezo nani huyo anapanga kikosi kila timu kocha. Haya bwana sawa. Nimemwona pia Jonas Blaya anasema pamoja mpaka mwisho wa kipindi, ameandika hivyo. Ameandika pia Zanabia Simai anasema habari zenu, kwa mara ya kwanza nawaona mbashara, ameandika hivyo. Lakini Oscar Rafael anasema nawapa hii hapo mjengoni, bila kusahau nawapata hapo mjengoni bila kusahau dada yetu Rehema Nangu, karibuni sana Kigoma, ameandika hivyo. Alex Angisa Licha anasema tukubali sana. Jonas Blaya anasema mbona yeye amechelewa kidogo kuingia, amekuta nusu saa tayari imefika, pole sana, kesho utawahi mapema, Jumatatu utawahi mapema. Alex Mwajombe anasema anatupata akiwa maeneo ya Mazinde kule mkoa wa Tanga, pamoja na wengine wengi ambao wanaendelea kutufuata kwa wakati huu. Dakika 8 tunakwenda kutoa fedha
Yes, maelekezo ni yale yale kama ambavyo nimekuambia. Naendelea kukumbusha mtandao wa Yas, Airtel, Halotel pamoja na Vodacom. Unapiga tu nyota 150 nyota 60 reli, hiyo ni kwenye Airtel. Unachagua namba 5, unalipa bill, kisha unaweka namba ya kampuni 553111, unaingiza namba ya siri, unaruhusu mamala uweze kutoka. Halotel nyota 150 nyota 88 reli, chagua namba 4 lipa bill, kisha weka namba ya biashara 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu mamala uweze kutoka. Yas ni nyota 150 nyota 01 ya reli, chagua namba 4 lipa bill, kisha weka namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu mamala uweze kutoka. Na Vodacom ni nyota 150 nyota 00 reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha weka namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu mamala wako uweze kutoka. Usikae mbali na simu yako kwa sababu bado dakika 7 tu tunakwenda kuchezesha draw.
Sawa, bado tupo.
Yaani ukimzungumzaji Benchika hugugo.
Hapa hapa Bongo tunalikimbiza, tunalisakata kabumbu, chandimu, kabumbu, kipute, mbungi, kokote ulimwenguni tunagusa michezo.
Takwimu zipo.